Harakati za Bongo.
Nini UWOYA, tulie na mimi UWOYA, nimwimbie sebene. Bwana, tuko Juma Kayumba Asosia, unaangalia harakati za Bongo, usitoke kapo hapo.
Harakati za Bongo.
Kwa habari na matukio mbalimbali, hapa ni sehemu nzuri zaidi ya kupata zile stori zote kali kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania. Tuko na Kayumba mara baada ya kuachia ngoma mpya. Bana, inakuwaje?
Hapo wangu.
Shwari.
Kama
Naona sasa hivi mmeamua kuweka mambo hadharani sasa.
mambo hadharani gani? Hadharani gani?
Mpaka umemwimbia wimbo kabisa.
Si wimbo tu nimeimba mzee. Wimbo tu nimeimba.
Hakuna uhalisia wowote.
Uhalisia upi sasa? Ni nyimbo tu nimeimba, ni kama idea zingine watu wanavyoandika. Kama watu wanavyokuwa wanaandika Anita nini, na mimi si nimetumia jina tu. Ya, nimetumia jina nimeimba.
Lakini UWOYA ni jina la kiume lile au la kike?
Alioibeba mwenyewe ni mwanamke. Ya.
Lakini ni jina la kiume.
Mimi sijui hilo. Mimi sijui hilo. Kumbe ni jina la kiume lile.
Kwani yule si anaitwa Irene UWOYA? Kwamba UWOYA ni baba yake au?
Hapo basi nilikengeuka hapo. Inabidi nikabadilisha niweke Irene.
Lakini ambaye mlengwa ni yule Irene, sio?
Yeah. Mimi nimezungumza kitu kama hiko.
Unamzungumzia Irene.
Yep.
Kwa nini Irene?
Kwa sababu ni mwanamke mzuri. Sasa nitamzungumzia mwanamke gani labda uniambie. Ni mwanamke ambaye mzuri, pia anafanya vizuri. Kwa nikaona ni vizuri kumweka yeye.
Na kitu gani hasa ambacho anazingua? Maana pale naona unazungumzia kwamba atulie, kwamba unahisi kwamba anaweza akatulia na wewe na nini na vitu kama hivyo. Yaani tangu wewe naye kwenye mahusiano anazingua nini zaidi?
Hizo ni idea tu. Mimi ni msanii na lazima creative kutengeneza kitu ambacho watu watasikiliza, watu watapenda, watajaji pia. Idea tu. So kwamba vivyo, so kwamba vyote unavyoongea katika kitu, katika nyimbo au katika kitu fulani kwamba kina uhalisia huo.
Na mara baada ya kuisikia yeye ngoma kabla haijatoka alisemaje?
Amesikia baada tayari ishatoka.
Kweli?
Kweli.
Mimi nasikia amesikia kabla haijatoka.
Haya. Wewe basi utakuwa una mitandao mikubwa. So mimi ndo mwenye nyimbo yangu nakwambia amesikia baada. Sasa wewe sijui itakuwaje.
Na baada ya kusikia ilikuwaje? Kuna vitu vilizidi kwenye mahusiano yenu au kuna vitu vilipungua?
Mahusiano gani sasa? Mahusiano gani?
Mahusiano ambayo mko nayo kama ya kisanii, I don't know, yoyote.
Amepost Instagram na mpaka mtu kupost public ujue ameenjoy.
Tofauti na kuposti ambacho Watanzania wengi wamekiona. Kitu gani ambacho sisi hatukijui ambacho wewe alikuface moja kwa moja akakwambia?
Hamtaki ukijua.
Kwa nini?
Hamtaki ukijua. Sasa kitu ukijua lazimisha vipi ukijua?
Lakini kipo.
Hutaki ukijua hata kama kiwepo, hata kama kipo. Yeah.
Hata haya hajavuta labda kusifia na vitu kama hivyo.
Of course nimemwimbia yeye, nimemsifia, lazima shukrani, vitu kama hivyo vipo.
Neno lake hasa lilikuwa ni nini?
Kalo yote.
Na aliongea wakati gani?
Baada ya kutoa nyimbo.
Yaani mlikuwa kwenye mazingira gani?
Alinipigia simu.
Kwenye simu, hamkuonana. Kwani na yule hamjawahi kuonana?
Tunaonana mbona sana.
Mara nyingi mnaonana sehemu gani?
Sehemu tofauti tofauti.
Kama
Sehemu tofauti tofauti mzee.
mara ya mwisho lini kumuona?
Mara mwisho nilienda katika baa yake, walikuwa wanapiga The Mafiki. Yeah, kaimba kidogo nilionana naye. Yeah.
Ni shabiki mkubwa ngoma zako yule.
Sana.
Na mara nyingi anapenda nini yani unapokutana naye anakuambia kwamba kitu gani ambacho anakipenda kwenye muziki wako?
Napenda melody zangu pia, ananiambia hata maproducer naofanya nao wananipatia kwa anapenda, yani kikubwa anapenda sana muziki wangu.
Video vipi?
Video tunatoa.
Na muhusika atakuwa ni mwenyewe kama video queen au
Mwenyewe nitafurahi ikiwa hivi.
mazungumzo hayo hayapo
Ya, bado hatujakaa kuzungumza hilo
kabisa.
kabisa.
Lakini sinawezekana hivi. Sababu yule alishafanya video kadhaa nyuma, nakumbuka alifanya Tax Bubu, akafanya video zingine. Kwa nini hujafanya mazungumzo ya kutokea kabisa kwenye hii video?
Mimi nina uongozi wangu na yeye pia ana uongozi wake kama nilivyokuwa na uongozi wangu. So kumuimbia sio kwamba ndo kila kitu iwe hivyo simple simple hivyo.
Yeah, kwa hiyo ikitokea amekubali, uongozi wake umekubali, nitafanya naye video.
Na kumwimbia ngoma mwanamke moja kwa moja na kumtaja jina lake, unadhania inasaidia kupush hiyo ngoma au uhisi kwamba unatengeneza matabaka, labda kuna dem fulani ambaye alikuwa pia anazimika na mziki wako, alikuwa anakuzimia mwenyewe, lakini anavyoona kama unamwimbia mtu fulani special, kama kuna vitu vinapungua hivi?
Unapoingia katika mziki wangu, hiyo ni kazi yangu mimi. Yeah, kwa hiyo mimi nitafanya kila njia ninayojua mradi niufikishe mziki wangu kwa wananchi wangu. Hiyo ni kazi yangu. Natafuta kipato. Kwa hiyo huwezi kunipangia eti usifanye hiki usifanye hivi. No.
Yaani mimi nazungumza kwa mtazamo, kimtazamo, yani wewe uone kwamba inakupunguzia au?
Hakuna kinachonipunguzia. Hakuna. Mimi sioni kama kuna kitu kimenipunguzia. Sioni. Ila nachoamini kwamba pia mashabiki zangu wanapenda vitu kama hivyo, ndio maana nimewaletea. Yeah.
Na comments zilikuwaje za watu wako wa karibu ambao wamesikiliza, wamepata ngoma?
Comment nzuri tu. Ile nyimbo ni kali kaka. Yaani lazima ukubali. Yaani iwe si wewe, yaani wewe uwe mdogo uwe mkubwa, lazima ukubali ngoma kali. Yeah.
Na zile sifa zote ambazo umezungumza, yani ulizingatia kitu gani mpaka ukajua kwamba yule mwanamke ana sifa hizi na hizi na hizi ambazo umeziimba mle ndani?
Da, mimi si nilibahatisha. Na nilibahatisha tu. Yeah, kuna vitu vingine nilibahatisha. Vitu vingine navisikia, unajua. Yeah.
Mwenyewe baada ya kusikiliza ngoma kuna vitu ambavyo alihisi kwamba umemlenga, yani umegonga kunako.
Yaani naweza kusema kwamba tangia nilivyotoa nyimbo sijawahi kukutana naye kukaa kuongea hivi face to face, akanambia bwana ngoma hivi, but alinipigia tu simu akanambia ngoma kali nimependa, naomba ni support. Nikamwambia hamna noma. Yeah.
Mimi nataka leo tuhakikishie hapa bana. Hizi rumors kwamba wewe na yule bidada mnatoka ni kweli si kweli? Tuhakikishie hilo. Yani tuweke wazi kwenye hilo.
Yeah, hizo rumors tu kama unavyosema.
Wewe unamkana sio?
I know simkani, but ni rumors tu hizo.
Au mmeamua kufanya siri?
Mimi nimesema kwamba mimi natoka naye au yeye lini kaongea natoka.
Lisemwalo lipo kaka, kama lipo laja. Na tangu limeanza kusemwa litakuwa lishafika.
Basi tusubiri lije hilo jambo. Tulisubiri lije.
Kweli?
Nafikiri lenyewe litajifumbua. Itakuwa na
Kwa nini mnaficha hivi vitu?
mimi sifichi. Sasa naongea kitu ambacho kipo. Siwezi kukudanganya, siwezi kudanganya raia. Yeah.
Macho yako yanaonyesha
Hamna chochote kinachoonyesha.
kama unatuongopea.
No, nipo serious, yeah. Naongea kitu ambacho kipo.
Kweli? Mimi nataka utuimbie kipande kidogo ambacho yeye anakipenda kwenye ngoma ya UWOYA.
Nitampa nini UWOYA, tulie na mimi UWOYA, ati aseme namridhisha UWOYA, ananiumiza UWOYA, nimwimbie sebene, ndo uwezo wangu mie, basi aniambie kama chozi nimwagie, nitamletea visenene toka kwa mama Kayumba, basi aniambie kama gotini mpigie. Yeah.
Hiyo ndo the best, yani ambacho kitu ambacho yeye anakipenda ambacho umekimba.
Yeah, the best kwangu, naipenda sana line hiyo.
Yani kwake yeye pia. Au?
Yeah, inawezekana. Inawezekana, yeah.
Okay, kitu gani ambacho sasa kitarajie mashabiki zako na watu ambao wanafuatilia muziki wako kwa sasa?
Kikubwa ambacho natakiwa sana wajue, kwanza nina akaunti mpya ya YouTube.
Kwa nini imekuwaje baba?
Kwanza kabisa ya tulifanya tuliweka mazoea nini. Ya, nina akaunti mpya ya YouTube inaitwa Kayumba YouTube. Ya kwanza ilihakiwa. Ya, nakumbuka niliongea hilo jambo.
Ameingia mpaka kwenye YouTube.
Ya, waliingia wale haki akaunti ya YouTube. Sasa sijui ndio mtu ambaye alikuwa anifahamu au vipi. Kwa hiyo ya kwanza ilihakiwa. Kitu kama hiko. Kwa hiyo nina akaunti mpya ya YouTube, naomba watu wa subscribe sana kwa wingi wingi, mradi nikitoa kazi yangu iwe rahisi kuwafikia kwa haraka. Yeah.
Ni hicho.
Ni hicho tu, na kama hujasikiza UWOYA, bonyeza linki kwenye bio, inakupeleka moja kwa moja katika YouTube yangu, channel yangu, una enjoy good music. Yeah.
Poa mwanangu.
Asante sana. Nini UWOYA? Tulie na mimi UWOYA, nimwimbie sebene. Bwana, tuko Juma Kayumba Asosia, unaangalia harakati za Bongo, usitoke kapo hapo. Hii ni harakati za Bongo.